Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia TV47 saa 5. Iwapo ndo mwanzo unaungana nasi mtazamaji, tayari tumeingia katika sehemu yetu ya mjadala ambapo Alhamisi ya leo tunajikita katika maswala ya afya, tukiangazia afya ya umma humu nchini ambayo kwa mara nyingine iko kwenye jicho la wananchi na taifa kwa jumla, na hususan tukiangazia changamoto zilizopo katika sekta hiyo ya afya ya umma, vilevile tukipiga darubini mustakabali wake na hali kadhalika kuangazia labda ni suluhu lipi mwafaka katika kuhakikisha kwamba wananchi na taifa kwa jumla linapokea huduma za afya zilizo bora na si bora tu huduma. Na katika kunisaidia kuchanganua maswala hayo mtazamaji, hapa studioni ninao wataalam kutoka katika sekta hiyo ya afya. Karibu na mimi kabisa ni Brown Ashira ambaye ni afisa mkuu mtendaji kutoka chama cha wataalam wa afya ya mazingira na afya ya umma nchini. Karibu sana. Katikati ameketi Odipo Nicholas, ni mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha maafisa wa maabara. Karibu sana Odipo studioni. Na mwisho kabisa ni Boaz Onchari ambaye ni katibu wa wauguzi hapa jijini Nairobi, chama cha kitaifa cha wauguzi na wakunga. Karibu sana studioni.
Asante, nashukuru.
Na labda kutoka kwenu kwa neno moja tu, si neno, tuseme sentensi moja tu, unaweza kusema afya au hali ya afya ya umma humu nchini iko vipi? In just one sentence, how do you describe the state of public health hapa? Tutaanza hapa Ashira.
Hali ya afya nchini ni mbaya tunapozungumza, maana hatuwezi sema ni mzuri wakati watu wanakosa huduma za afya. Kwa hivyo hali ya afya iko katika panda shuka na iko mbaya. Ndio maana tunaona tuko nje, tuko mgomo. Naam.
Haya, anasema hali ya afya hapa nchini ni mbaya na ndio maana wako nje kwenye mgomo. Unasemaje Odipo?
Mi kauli yangu ni ile ile yake, ni mbaya, imedorora na tunahitaji suluhu.
Boaz?
Iko katika chumba cha hali mahututi.
Iko katika chumba cha hali. Sasa kwa sababu ni kana kwamba mnazungumza kwa ndimi moja, labda sasa tuangazie the nitty-gritties, kwa sababu ni katika hali mahututi, ni mbaya, ni mbaya. Tatizo ni lipi Onchari?
Tunaweka mawe.
Asante. Kwanza niseme kuwa ni jambo la kushangaza sana katika karne hii chini ya uongozi wake Rais William Ruto na yale ambayo anayafanya hasa katika idara ya afya, mbali na yale ambayo tunayaona katika kaunti zetu leo hii. Ni siku ya 9 ya wauguzi nchini Kenya kuwa kwenye mgomo. Na wauguzi vile tunavyowatambua, wao ndio engine katika sekta ya afya. Na iwapo hawapo kwenye hizi hospitali, inamaanisha kuwa hakuna jambo lolote ambalo linaendelea. Tunaposema kuwa kila Mkenya ana haki ya kupata huduma za afya ambazo zinastahili na za hali ya juu, wakati mwingine inakuwa ni kwamba katiba yetu kuna wale ambao hawaifuatilii. Inapokuwa ni mabwenyenye wanastahili hayo matibabu watayapata kwa njia ya urahisi, lakini yule Mkenya ambaye katiba hii ilitengenezwa ili kumtetea haijatimizwa. Kwa hivyo hali ya afya tunapoongea sasa hivi, nilivyosema hapo awali, iko kwenye hali mahututi na mpira uko kwa magavana. Jana tulimuona rais akifanya launch ya emergency number ya SHA, vile vile na ambulensi kadhaa.
Naam.
Na tukaona vile vile baada ya kulaunch, alipopewa kuthibitisha kama ile namba inafanya, pale upande wa Suswa inasemekana kuwa kuna Mkenya ambaye aliweza kupiga na rais akaipokea na akaweza kusaidika. Tunampongeza kwa sababu iweje inafanywa kwa wakati huo na inatimizwa kwa wakati huo. Mbona magavana wasiige mfano wa rais kuwa Jambo linapozungumziwa na kutekelezwa iwe kwa wakati mmoja.
Naam.
Sasa swali langu ni zile ambulensi ambazo ziliweza kulonchiwa jana zinaenda kuchukua hawa wenzetu wa Kenya ambao wanahitaji huduma za afya, wapelekwe wapi? Kwa hospitali zipi ambazo wahudumu wa afya wako nje kwenye mgomo? Asante.
Asante. Kauli nzuri sana. Siku ya 9 ya mgomo wa wauguzi, watu ambao bila shaka ni muhimu sana katika kuhakikisha ubora wa afya ya wananchi na wagonjwa ambao wanafika hospitalini. Lakini Odipo, nikija kwako, tumeona ile hatma ya mahakama ya kusitisha mgomo wenyewe. Sijui kwa mtazamo wako hisia zako ni zipi, na hususan ikizingatiwa kwamba anavyouliza swali zuri kwamba wagonjwa wapo wanafika katika hospitali zipi ambazo zina wahudumu wepi wa kuwahudumia?
Asante sana. Mahakama lazima ifanye kazi yake, na sisi wafanyikazi pia lazima tufanye kazi yetu. Hizi kazi zote ndio zile gurudumu zinasongesha hii nchi. Lakini gurudumu zote hata ya gari lazima zikuwe ziko sawa zote, ndio gari itembee. So ufai kupata hii gurudumu ingine iko na pressure, hii iko chini, alafu hii yenye iko na pressure inaambia hii yenye iko chini ati twende. Haiwezekani. Wahudumu wa afya wamepitia mengi chini ya uongozi wa magavana, kwa sababu katika Employment Act haija gawa kuwa ukifanya kazi kwa sekta ya afya wewe haufai kupata rights zako venye zinahitajika. Tumeona kwa hii nchi chini ya uongozi wa magavana venye wanafanya na venye wanaongoza macounties si mzuri hata kidogo, kwa sababu unapata hao wahudumu wa afya hawapati mshahara yao kwa muda unaofaa, hawapati kupandishwa nyadhifa kwa wakati unaofaa, hawapewi vifaa vya kufanya kazi kwa wakati unaofaa. Hizo mahospitali hawaleti madawa za kutumia reagenti, kama si wana mahabara lazima tutumie reagents kwa wakati unaofaa. So tunauliza ni kazi gani basi yenye wao wanataka tukae pale kwa hospitali tukifanya na hizi vitu hazipo. Sasa nikiongelelea maneno ya mahakama, mahakama wanafaa pia waelewe, kabla uone mfanyikazi wa wahudumu wa afya wakienda mgomo, wamejaribu na wamejaribu mno, lakini unapata hizi kujaribu zote, mnaweza enda muongee na hao wakurugenzi wa county, muelewane, muweke maktaba chini, alafu ile muda mmeweka hiyo maktaba ikiwa imetimizwa, utapata haijatimizwa. Mnarudi tena mnawaongelesha, mnaweza enda hata mara tatu mara nne. Sasa ikifika unaona vitu hazisongi na watu wetu wanaumia, inabidi tutoke nje. Na mahakama wanafaa kwanza waangalie, kwa sababu wako na haraka na hatujui hii haraka inatoka wapi. Kama juzi si tuko kwa mgomo, lakini hatujapelekwa mahakama. KNUM wamepelekwa na wamepelekwa na counties kadhaa. Na mimi chenye najua na hii kazi yenye tumefanya, kuna mahali lazima walikuwa wamefinyiwa, venye sisi pia tulifinywa, ndio tukatoka nje. So before mahakama iende iseme rudini, lazima wasikize watu, wape tu hata hearing mbili peke yake, watuulize nyinyi Kwa nini mmeenda mgomo? Ya? Tulete zile barua zetu zenye tumekuwa tukielewana na counties, tuweke kwa meza. Kwa sababu ukiangalia procedure ya solving a dispute under Labor Relation Act, kwanza kabisa lazima muriport grievance, museme hii ndio mahali kiatu inatufinya. Mkienda hapo mnafaa muende mwelewane, hiyo grievance itatuliwe.
Naam.
Kama haitatatuliwa, muende muhimize mwajiri mkuwe na mkutano. Kama kuna mkutano, muna ripoti dispute kwa Labor Ministry. Ukitoka kwa Labor Ministry, mukipata cheti that hiyo issue haijakuwa resolved, basi kuna vitu mbili huwa mnafanya: either muende mahakama ama muende mgomo.
Okay.
Ya? Na tunajua ukienda kwa mahakama, mahakama zetu zinaenda polepole pole. Utapeleka kitu leo, unapata hiyo kitu inaenda miaka 2. Na nitakupea mfano, ukiangalia, kuizingatia watu wetu walifukuzwa kazi Kirinyaga, na Public Service Commission walirudisha hao watu wetu kwa sababu walifukuzwa kazi kinyume cha sheria. Sasa Kirinyaga walienda kotini, nakwambia tangu mwaka wa 2019 hadi wa leo hiyo kesi haijakamilika.
Naam, na tutakuwa tunarejea hapo manake iwapo tangia mwaka huo hadi wa leo bado kesi haijakamilika, basi bila shaka panaonekana kuwa na tatizo katika pia mifumo yetu ya kisheria. Lakini nije kwako sasa Brown, tuangazie jinsi ambavyo hali yetu ya umma na hususan katika mazingira tunayoishi, ikizingatiwa kwamba sasa wauguzi wako kwenye mgomo. Anasema hapa Odipo kwamba wanapeleka malalamiko hata kwenye mahakama, lakini inachukua muda mrefu kutatua. Lakini kwa mtazamo wako, unadhani kwamba kama taifa tuko tayari katika kupambana na hali hii na hususan ya magonjwa ambayo ni ya milipuko?
Ni jambo la kusikitisha. Wacha kwanza niseme ya kwamba tangia ugatuzi uje 2010 hatujakuwa na zile hatua mahususi katika kaunti zetu kuweza kuembrace swala nzima la afya. Unajua, ukiona koti inakaa pale alafu inatoa oda ya kwamba wafanyikazi warudi kazini, ni jambo la linashangaza. Maana katika mikataba yoyote CBA iwe na RA, CBA ndio iweze kutekelezwa. Kwanza wanga inasajiliwa wapi? Hiyo koti hiyo. Koti inasajiliwa, maana CBA inakaliwanga chini na watu wawili, kuna employer na kuna mfanyikazi ama union hapa. Ndiposa iweze kuweza kutekelezwa, kwanza inakuwa registered na court of law. Sijui kwa nini court huwa zinakimbia kupeana orders badala ya kuenda pia before kuangalia kwanza kama hiyo CBA ambayo tunasema inafanya tuko mgomo na nini, kama iko registered kwa hii koti ama iko kotini. Majanga kama Ebola tumekuwa, sisi ni watu ya afya ya public health, tumekuwa na tunasema God forbid kusitokee janga lolote la Ebola ama cholera ama kusitokee janga lolote sasa hivi, maana sasa hivi tunavyosema even our borders ziko porous. Watu wanaingia pale bila kukaguliwa, bila kufanyiwa screening of travelers, bila kuangaliwa, kupewa ile kitu inahitajia kuhakikisha kwamba wale vile tunakaa vizuri. Kwa hivyo afya mzima tuko na shida kubwa sana. Na ni vizuri tuweze kulizingatia. Na Boaz amesema jambo mzuri. Wakati tumekuwa na, unajua tumeona president wetu akiwa proactive kwa mambo ya afya. Hata kulaunch hizo ambulance, hata kuenda wapi na kufanya nini. Hizo vitu anavyofanya vyote vinakuja baadaye kwa counties. Anafaa kuwa anajiuliza, is afya working in the county? Inafanya kazi kwenye county zetu ama haifanyi? Kama haifanyi, solution ni gani? Na tumechoka sisi kama wafanyakazi kuwa saa yote tunagoma, tunaitwa ati kujeni tuzungumze, alafu tunakuwa na mazungumzo ambayo tunasikizana, then baadaye kusha call off mgomo, mwajiri anarudi pale ayatimize hayo matakwa. Hatujakuwa tukiwa na ile mazungumzo ambayo inaendelea. So,
Na kwa hivyo hilo sasa linaweka hatari gani na hususan kwa wananchi ambao wana seek hizi health services kutoka katika hospitali zetu na kutoka kwa wahudumu wa afya kama nyinyi?
naam, ni hatari kwa sababu hawa watu wanaenda pale kutafuta huduma.
Mfano, kuna wale wamama ambao ni wajawazito ambao wanafaa kwenda pale waweze kuzaa. Kuna wale ambao watu ambao kuna issues zinaitwa terminal illnesses kama cancer, kuna kama watu wa diabetes, kuna watu wa kila wiki wanatakana kufanyiwa dialysis mfano. Mtu kama huyo sasa hivi akienda kwenye hospitali yetu sasa hivi atasaidika vipi? Ndio maana unapata kuna maternal deaths, kuna terminal deaths ambazo zinakuja kwa sababu ya neglect ya serikali kuweza kutatua hizi migomo. Na sisi kama wafanyikazi sisi hatuko mgomo, ni serikali iko mgomo. Maana sisi kitambo tuende mgomo, uelewe ya kwamba kuna procedure. Kuna demand letter tunapeananga ya 21 days ile ambayo inatoa makataa yetu na zile vitu kutimizwa. 21 days zikaisha, ikaenda. Tukaenda kupeana 14 days strike notice. Hiyo 14 days pia ilikuwa pia na hiyo makataa. Serikali haijatuita kwenye meza kuweza kujadiliana. Sasa wakati ule tumeanza mgomo wetu, mfano sisi tuko na mgomo, sasa tuko na wiki ya tatu tukiwa mgomo, maana tulianza na maafisa tabibu, tukaanza na maabara na public health na wauguzi wametuingia.
Naam.
Na sasa wakati sasa unaona mgomo umeanza kukimbia, unapata magavana wengine wanakimbia kotini kutafuta orders ile inatoka stop guard instead ya kuangalia zile vitu ambavyo vinatuhusu kikamilifu. Kwa hivyo Kilemi, ni vizuri tukue na honesty wakati tunapoongelelea maneno yote swala nzima la afya. Tuache kuonekana kama tunarushia mpira, ule anarusha huko, huyu mwingine anarusha huko. Mfano swala nzima la UHC, afya kwa wote. Hawa wafanyikazi wamekuwa kwenye kandarasi muda mrefu, miaka 6. Na wamekuwa hiyo kandarasi yao hawajapewa kandarasi ya kudumu, maana wamekuwa pale. Tumepigana, pesa imewekwa, bunge imeappropriate, pesa imekuwa approved, bado kuwapea barua ya kudumu inakuwa pia ni shida.
Naam.
Kwa hivyo tujue ya kwamba Article 43 sisi wenyewe tunaipuzia, maana hiyo inasema right to healthcare. Kenya, Wakenya wanaumia. Ule Mkenya ambaye, ule mtoto mdogo, ule mama ambaye ni mzee, ule mtu ambaye anahitaji huduma apate, sababu hawezi pata sababu hawa watu hawako kazini.
Naam.
Naam.
Nirejeshe kwako Boaz. Unajua serikali tawala inasema kwamba huduma za afya na hususan SHA inaboresha huduma za afya humu nchini. Lakini kutokana na uzoefu wenu kama wauguzi, unadhani kwamba huduma hizo zimeimarika au ndo sasa zinazidi kudorora?
Jambo lote la mfumo wa SHA ni jambo ambalo lilivyosukumwa kwa Wakenya lilikuwa na changamoto mingi.
Naam.
Tukaelezwa ya kwamba mtoto anapozaliwa si hatatembea ama ataanza kwa kutambaa polepole ndio aweze kutembea. Tukasema ni sawa, ikiwa hii ndio mfumo ambao mmeleta, sisi tutauchukulia vile hivyo, lakini kwa sababu nyinyi ndio wale mnajua mnaupeleka wapi na ni nini mnastahili kuweka, ni fedha zipi zinazostahili, basi jukumu likawa lao. Kwetu iwe ni kupeana zile huduma, lakini ukweli ni kwamba huduma zile ambazo tunastahili kuzipa Wakenya wenzetu hazipatikani. Ikiwa tuko kwenye mgomo sasa hivi, hata kama SHA ingekuwa inafanya 100%, huyo ataenda kuzipata hizo huduma wapi? Kwa hivyo tusiangalie tu pande moja ya kwamba wewe lazima ujiandikishe uweze kulipa hizi fedha ndiposa wewe uingie kwa hii SHA project. Tuiangalie kutoka pande zote in a 360 dimension ya kwamba mimi ninapojiandikisha kwa mfumo wa SHA, ninapoenda hospitali niweze kupata mhudumu akiwa pale. Huyu mhudumu haweze kuwa na vifaa, haweze kuwa na mazingira bora, ile mambo yake ya welfare iweze kuwa imezingatiwa, ndiposa niweze kupata zile huduma ambazo mimi ninalipia, ninazigharamia kama Mkenya, niweze kuzipata katika ile hospitali ambayo ninaenda. Sasa hivi tunavyoongea, umeuliza ndugu yangu Brown kuwa ni athari zipi ambazo zinatokea tukiwa kwenye mgomo huu. Ninapomwangalia mama mjamzito, ikiwa sasa hivi, kwa sababu huwa tunawaeleza kwamba unapogundua kuwa umepata huo ujauzito, unafaa uanze kliniki mapema, ndiposa tuweze kukuangalia na kukufuatilia mpaka ile siku ambayo utaweza kujifungua na baada ya kujifungua.
Naam.
Sasa hivi hawa kina mama hawana pa kuenda, hawana mkunga pale ama muuguzi wa kuangalia, hawana mwana mahabara wa kufanya vile vipimo, hawana mwana mazingara ya kuwaeleza kuwa pale nyumbani unakoishi unastahili kutengeneza mazingira yako hivi na hivi na hivi, ndiposa usikuje ukajipata katika tahadhari hiyo. Zile steps ambazo tumepiga kwa miaka hii yote in health, zinapunguka hata kwa dakika moja.
Okay.
Kwa sababu 1 minute in health, 1 second in health can save a man. Chanjo. Hawa watoto wote nchini Kenya ambao wanahitaji chanjo, leo hii hawapati hiyo chanjo. Huwezi kumweleza mama ambaye yuko pale Korogocho, mama ako pale Kibera, mama ako pale Bumula, mama ako pale Turkana, atafute hospitali ya kibinafsi kuendea hii chanjo, maana hana ile pesa. Hospitali nyingi za kibinafsi hazichukui huu mfumo wa SHA. Sisi kama wahudumu wa afya tutakueleza.
Ninasikitisha sana.
Inasikitisha. Na ni jambo ambalo mwajiri ama serikali iwezi kukwambia. Kila siku utaelezwa ya kwamba wewe ukiwa na SHA nenda hospitali yoyote upewe matibabu, na ukiregeshwa piga simu. Hiyo simu utapigia nani? Mkenya mmoja leo ajitokeze aseme nilienda Aga Khan nikakosa hizo huduma, nikapiga simu mahali fulani na nikasaidika.
Naam.
Sisi ndio tunapeana zile huduma. Tuko kwenye hospitali za umma. Tunajua zile changamoto ziko. Kwa hivyo vile vile tunajua zile changamoto ambazo ziko ili kupata huduma katika zile hospitali za kibinafsi.
Naam.
Kwa hivyo ni jukumu la hawa magavana na serikali kuu kuhakikisha kuwa Mkenya anapata zile huduma anazostahili. Mambo ya kukimbia kotini ili kujificha kwenye koti, alafu koti inasema rudini. Sawa, kati ya yale mambo ambayo ninasema niko nje kwa sababu nataka mtekeleze, mulete vifaa vya kazi, mazingira ya kufanyia kazi yawe sawa, munilipe mshahara kwa wakati ufaao, ndiposa na mimi niweze kukimu mahitaji yangu, niwe kwa ubora wa afya na akili, niweze kutimiza wajibu wangu kazini.
Naam.
Wewe unataka tu kuniona katika compound ya hospitali? Ikiwa hiyo ndio koti nataka, sijui kama, kwa sababu hatutakuwa tumetimiza ule wajibu. Kuenda hospitali si kuenda tu hospitali, ni kuenda kutimiza ule wajibu ambao unaenda pale kufanya. Kwa hivyo koti pia ziangalie zinaposema ati turudi tu, mbona iwe ni wauguzi? Ndugu yangu alisema hapa wako kwa wiki ya 3 kwenye mgomo. Hatujaona yeyote akikimbia, lakini wauguzi tu wanapotoka. Na niliposema ndio engine. Kwa hivyo hii engine iko ICU. Button ya mwisho tu.
Siku ya 9.
Button ya mwisho ndio inategea tu ikizima. Ni hivyo tutakuwa tumeangamia.
Shukran Boaz. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba unafuatilia mjadala huu wa afya ambapo tunapiga darubini afya ya umma ambayo tayari inaonekana kuwa mashakani, ikizingatiwa kwamba wahudumu wa afya wamekuwa kwenye mgomo na bado wako kwenye mgomo na wanasema bado mambo. Hivyo basi tunajiuliza swali kuhusiana na mustakabali wa afya ya umma humu nchini. Unachangia kwenye kipindi mtazamaji kupitia mitandao yetu ya kijamii, tuko live na vile vile unatupigia simu hapa studioni. Bila shaka tutakuwa tunapokea simu yako kupata kusikia mchango wako. Nirejeshe mjadala hapa studioni sasa. Odipo, nije kwako. Kuna mmoja hapa alisema kwamba si nyinyi mko kwenye mgomo, bali ni serikali iko kwenye mgomo.
Magavana.
Ni magavana wako kwenye mgomo, eh?
Sio sisi.
Na sasa wakati ambapo wahudumu wa afya wako kwenye mgomo, wanaoathirika zaidi ni wananchi, wajawazito, wale watoto ambao wanahitaji chanjo, kuna wale wagonjwa ambao ni mahututi. Kwa niaba ya mtazamaji na kwa faida yake, labda nisikie kutoka kwako kuhusiana na the top 5 vitu ambavyo vinawaweka nyinyi kama wahudumu wa afya nje kwa wiki ya 3 sasa.
Asante sana. Ya kwanza ni maneno ya wale wafanyikazi wa UHC wenye waliajiriwa wakati wa COVID-19. Na Brown hapa amesema wamefanya kazi kwa miaka 6, na si 6, ni 7 hii mwaka.
Saba actually.
Miaka 7 ukiwa unafanya kazi katika kandarasi, ilhali pesa ishatengewa na bunge, wakaweka kuweka pesa ya kupea wafanyikazi wa UHC kandarasi ya kudumu, na hiyo haijafanyika. Cha kushangaza ni kuwa wakati hii bajeti ilikuwa inatengenezwa, magovernors walikuwa wamenyamaza, hawakuongelelea kitu, kwa sababu kuna ile process. Kama saa hii budget ya 2027 2028 inaanza kutengenezwa saa hii. Kama walikuwa najua kuna uwezekano wa hii pesa Kutowekwa kwa hiyo kitu tu wanaita dora, wangeanza mazungumzo mapema. Wazungumuze na Senate, wazungumuze na bunge la kitaifa na waeleze kuwa hii pesa tunataka ikuje namna hii. Hiyo haijafanyika. Pesa imewekwa na bunge lishasema, kwa sababu waliweka hiyo pesa kama conditional grant. Juu magavana wako na tabia mbaya. Wakati wanaajiri watu wako na preference, wale watu wenye wanataka kuajiri. It is not about competitiveness whereby ukishafanya tangazo la kazi, tangazo la nini ya kazi, mnaenda interview, mnachukua wale the best, alafu mnawaajiri. Hii hakuna. Wako na preference. Niko na mtu wangu hapa, mweke kazi. Na hiyo ndio ilikuwa hofia ya bunge. Ndio maana waliweka hiyo pesa katika conditional grant. Ndio wale watu wote wamekuwa wakifanya kwa UHC wapewe cheti, alafu in the next financial year ndio sasa hiyo pesa ipelekwe county. Lakini saa hii wanasema hapana, sisi tunataka iingie county kwanza.
Okay.
Hatuelewi sababu yao ni gani, juu kuna pia mistrust kati yetu na wao. Wakati 2023 ama 2024 serikali kuu iliamua kupeana kandarasi ya kudumu kwa wafanyikazi wa UHC. Magavana walikataa, na pesa haikuwa yao. Pesa ilikuwa inakuja kutoka kwa serikali kuu na walikataa. Leo hii pesa iko, bado wanakataa. Swali ni je, wanataka nini? Watueleze, ili ndio jambo tunataka, ndio tukue hata sisi kama viongozi wa hizi vyama vya wafanyikazi tuelewe ni nini ina nini.
Na magavana
Number two ni maneno ya CBS na maneno ya recognition agreement. Maneno ya recognition agreement ndio ile maktaba chama cha vyama vya wafanyikazi na employer, mwajiri, wanakaa chini wanaelewana terms of reference venye watakuwa wanafanya kazi. Kama sisi chama cha wanamahabara tumebakisha kaunti 7 waweke sahihi kwa hiyo maktaba na wamekataa. Wengine tuko nao kotini, wengine koti pia imesema waweke sahihi, wamekataa. So hata hapo ndio pia inanikujia kwa ile swali, wao wakati wameingia kotini wakatuletea order, wanataka tufuate hiyo order. Sisi wakati tumeenda kotini na tukawaletea order, hawataki kufuata.
Naam.
So kwani kwa hii sheria ya koti iko watu wenye wako juu kushinda watu wengine? Ya? Wale wenye wanafaa wafuate na wale wenye wanafaa wafuate. So wembe ni ule ule. Ikikata huyu ikate mbele na nyuma.
Ikate mbele na nyuma.
So kama wao hawataki kufuata maneno ya koti, hata sisi hatuwezi fuata maneno ya koti.
Tutafuata.
It is as simple as such.
Kwa hivyo hayo ndio matakwa ya juu zaidi ambayo umetaja.
Bado naendelea.
Kuna mengine zaidi?
Bado naendelea maneno ya CBA. CBA kama sisi tushaweka draft yetu, tunawapelekea.
Okay.
Lakini hatuwezi peleka juu hizi 7 bado wako, bado hawaja sign recognition agreement. So ni wao ni watu wanatuzuia tusipeleke CBA. Nao magovernors wako na tabia mbaya. Juu wako na chama yao pale inaitwa Council of Governors. Hiyo Council of Governors ukiangalia Intergovernment Relations Act imesema the Council of Governors function yake moja inafaa tu kutatua zile shida common interest ya counties. A common interest can be a CBA. Kwa sababu CBA wakati sisi vyama vya wafanyikazi tumedraft hiyo CBA, tunataka ile CBA yenye inaenda kuangazia watu wetu wa Nairobi ikuwe the same na ile yenye inaenda kuangazia watu wetu wa Mandera, Turkana, Mombasa na hata Busia ikuwe moja. Na mahakama ilikuwa ishasema kuwa CBAs ni policies. Policies ukiangalia kwa constitution yetu inafaa ikuwe jukumu la national government, si counties. Counties wao ni kuambiwa hii ndio policy tumefanya, sasa implement.
Customize.
Na kama wako na shida ya maybe stakeholder engagement, wakuje waseme mlitutengenezea hii policy lakini hakukuwa na stakeholders engagement. Wakuje basi tukae chini sisi wote, national government, counties na sisi union, tukae chini tuseme hii ndio policy inafaa iende ikaangazie venye wana mahabara wanafanya kazi pale counties.
Naam, naam.
Ya? Lakini hawataki. Wanataka mimi nikiwa na CBA yangu nitembee niende Mandera, niende niseme hii CBA ni ya Mandera peke yake. Haiwezekani na haitawezekana. So lazima wakubali kuwa they are not autonomous. Yeah? Na wamekuwa bound na constitution kuwa they have to act within our constitution ile ya Kenya.
Okay.
Si constitution yao venye wao wanataka. Hiyo ndio jambo ile tatizo tuko nayo. Na ndio maana tunasema hizi tatizo kama zitatatuliwa, tunataka hii sekta ya afya irudi kwenye national government.
Haya, shikilia papo hapo. Tuelekee katika kaunti ya Nyamira, tupatane naye mwandishi wetu wa habari Alfayo Kombo ambaye pia amesema na wananchi kuhusiana na mustakabali wa afya ya umma humu nchini ambao sasa inaonekana kuwa mashakani, ikizingatiwa kwamba wahudumu wa afya wamekuwa katika mgomo kwa majuma matatu sasa, na wauguzi nao pia wamejiunga katika mgomo huo kwa siku ya 9 sasa. Tujue wananchi wanaathirika kwa njia gani. Kombo?
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Nipo hapa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Nyamira ambapo nazungumza tu na baadhi ya wagonjwa ambao au wale ambao wameleta wagonjwa wao katika hospitali hili kuweza kupata matibabu, ili watueleze mgomo huu wa uuguzi ambao unaendelea utakuwa umewaathiri kivipi, na je, wanaona hali ipo vipi kwa sasa. Tutakuwa nakaribisha ufika hapo, tuambie jina lako ni nani na mgomo huu wa wauguzi ambao unaendelea, je, unawaathiri kivipi nyinyi ambaye mnaleta wagonjwa hapa katika hospitali hii?
Kwa majina ni Elijah Rioba Momanyi. Hii mgomo imetuathiri sana bazaa kaa wagonjwa wao tunaleta hapa kama wahudumu wa bodaboda. Tunaona hospitali yetu haifanyi kabisa. Maanake wakati tuliwasili hapa mwendo wa saa 11 hadi saa hizi ndio tumepata huduma. Saa zingine kuna wagonjwa wale wanaonekana kwa hali mahututi hawahudumiwa kabisa. Hasa hata kaa gavana wetu wa Nyamira, najua hii ndio wakati tunafaa kumuona akizungumza live, lakini hatumuoni kaa gavana wetu. Yangu ni hayo madogo.
Pengine nikuulize, kutoka siku ya Jumatatu huduma umeona zimekuwa zikitolewa vipi?
Jumatatu walikuwa wanajaribu lakini leo hasa leo hatuoni huduma yoyote yenye wanazingatia.
Kwa hivyo ombi lako ni lipi kwa serikali?
Serikali surely kama president wetu William Samoei Ruto anafaa hii ndio wakati anafaa kutusaidia sana hasa hapa hospitalini.
Hii mgomo sasa, leo nimekuja nimeleta mama hospitali, na vile sasa mgomo iko ya madaktari, hakuna huduma yoyote yenye inaendelea Nyamira hapa. Sasa watu ni kuzurura, madaktari wanakuja mmoja akienda. Sasa wagonjwa tunaona wanaendelea kusumbuka sana, wanakuja wakirudi nyumbani. Kwa hivyo tumeumia sana, tunaomba hii mgomo serikali ingilie ndani iishe.
Kwa majina naitwa James, natoka sehemu za Mawawa. Nadhani madaktari kugoma ni vile hawajapata haki yao. Kama serikali ingekuwa imewajali, wangekuwa hawana mgomo kwa sasa. Hiyo ndo maneno yangu machache na niko nayo.
Pengine unaona kwamba huduma za afya wewe kama umekuja kuzipata hapa katika hospitali ya Nyamira, unaona ziko vipi kwa sasa?
Kwa sasa hata ingawa sijafuatilia sana, sidhani kama wako sawa.
Sidhani kama kwa sawa, sababu mimi nimekuja nimetembelea mgonjwa lakini sijafika ndani. Ningekuwa nimesema chenye nimeona, lakini bado sijashuhudia vile.
Licha ya huduma hizi kuendelea kutolewa kwa upole hasa katika hospitali hii ya rufaa ya Nyamira, ni ombi la wakazi hawa kwamba maafikiano yataweza kuafikiwa licha ya gavana wa kaunti ya Nyamira na miungano hii ya wauguzi na maafisa wa kliniki kufanywa hii leo mwendo wa saa 8 ili kuweza kufikiana na jawabu la kudumu ili kuweza kukomesha mgomo huu ambao unaleta hasara. Kombo Alfayo nikiripotia TV47 kutoka hospitali ya rufaa ya Nyamira.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu wa habari Alfayo Kombo hapo akizungumza tu na wakazi wa Nyamira nje ya lango la hospitali ya Nyamira ambapo wanatoa hisia zao kuhusiana na afya ya umma ambayo inaonekana kuwa mashakani. Sasa tuelekee Naivasha, pia tuungane naye mwandishi wetu wa habari Willy Dennis Njiru. Njiru, habari za sasa Naivasha kukoje? Hapa studioni tunaangazia afya ya umma ambayo inaonekana kuwa mashakani. Wananchi wa Naivasha wanasemaje, kwamba wamefinywa kutokana na mgomo wa wahudumu wa afya au vipi?
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukichanganua na hawa kabla ya kupata fursa kwenda hewani ni wamezungumzia kuhusu ambulensi ambazo rais aliweza kuzindua taratibu fulani ambazo zitamwezesha mwananchi kuwa akipata huduma za moja kwa moja na kwa muda mfupi. Na kando na hayo, labda mengi tu wanayo ya kuzungumza, tusikie kutoka kwao. Nieleze jina lako, na umezungumzia kwamba rais pia vile vile jana aliweza kuzindua taratibu hizo za ambulensi.
Okay.
Afya iko mashakani ama iko sawa? Jitambulishe.
So, kwanza kabisa mimi naitwa Simon Wakaba, mimi ni mkaaji wa hapa Naivasha, na kama ambavyo umeweza kusema jana, rais aliweza kuzindua nambari ambayo ni 922 ambayo itaweza kuhakikisha ya kwamba watu wanaweza kupata matibabu ya emergency ya 24 hours. So to me naweza sema bado health ikiwa devolved bado iko mashakani, kwa sababu unapata bado health haijakuwa as tuna expect ikuwe, kwa sababu kama hiyo nambari iliweza kuzindua jana, I don't see anything unique about the number, kwa sababu kumekuwa na hiyo number. It is only that imekuwa launched with the government through now the SHA, and again ikuje kwa the county government, like our hospital here in Naivasha district, which is level 4. Tumekuwa na mashida mingi sana, madawa hakuna, and yet the health imekuwa devolved. Kuna pesa ambazo zinaitwa FIF, that is Facility Improvement Fund, zinafaa kuwa zinahakikisha kwamba the improvement hospitali iko kununua madawa, sio kulipa madaktari. Hapa Naivasha tumekuwa na hizo shida, tumekuwa tukifuatilia kuhakikisha ya kwamba hizo fedha zinatumika kulingana na ambavyo inastahili kuwa zinatumika. Ili hali unapata nao serikali ya kaunti haifanyi kulingana na ambavyo inastahili. Unapata hospitali watu wanalala wakiwa watatu wanne, na hiyo pesa inafaa kuhakikisha kwamba inasaidia wananchi ili tuweze kuona huduma za afya zinasaidia mwananchi kulingana na katiba ambayo inasema unafaa kupata huduma ambao ni haki yako. And then sasa tunaweza kuwa tunazungumzia mambo ya malipo baadaye. So mimi nafikiri bado tuko mashakani, hatujafika mahali ambapo tungetaka kujiona kama wananchi, ili hali tuko na nafasi kama wananchi, na pia serikali iko na jukumu kuanzia kwa MCA to the governor, they have a responsibility kuhakikisha kwamba afya inafikia mwananchi vile inavyostahili.
Kwa mfano hapa hospitali ya Naivasha, rais aliye wa zamani kidogo Uhuru Kenyatta aliweza kutoa fedha kiasi na tukaongeza mjengo wa sasa wa kisasa, na bila shaka nafasi zipo za kutoa huduma hii na huduma ile. Ni tajriba ni madaktari hawapo ama ni dawa hazipo ama ni kitu gani?
Kama ambavyo umeweza kusema, ilikuwa ni ushirikiano wa KenGen na pia ilikuwa ni KenGen iweze kutujengea hospitali, naye rais wa zamani ambaye ni Uhuru Kenyatta aweze kuhakikisha kwamba tuko na mashine ambazo zinahitajika. It is so unfortunate we don't have a CT scan for a level 4 hospital here in Naivasha. So unaweza kuwa
Kwa hivyo shida ni hamna equipment.
hatuna equipment. Unapata ukiwa na buildings ambazo ziko na ni kama ujenge nyumba na hakuna stima, itakuwa inakusaidia. So tusikuwe tuko na big hospital but unapata the services are not good, but at least naweza sema kwa wakati huu tunaweza anza kuona improvement kidogo hapa na pale, but we need to do something even more.
Asante, wacha tusikie kwa mwingine hapa. Jina lako na afya iko namna gani? Sekta ya afya.
Kwa majina ni KDF.
Je, majina yako kamili?
Majina yangu kamili Ni David Mtisia, mkaji wa Naivasha. Hapa Naivasha Hospital tunaweza sema maendeleo ijaendeleka, lakini mradi ambao rais alipeana iko sawa, but kukuwe na uwajibikaji, waaguzi wafanye kazi, madaktari wafanye kazi, na hiyo nini isipotelee, maendeleo isipotelee tafadhali.
Naam, asante sana. Njoo hapa unieleze jina lako haraka haraka ili kurudisha Nairobi. Jina lako na maoni yako ni gani?
Kwa majina ni Wilfred. Mimi kwa upande wangu mimi ni mkaaji wa Naivasha, lakini afya huku iko chini.
Ungetaka ifanywe namna gani?
Nataka kuomba kwa government isaidie sisi kupata hizo madawa, at least dawa ikuwe kwa hospitalini.
Ni madaktari, miundo msingi ama ni huduma za matibabu?
Huduma wa matibabu.
Hivyo ndio iko shida. Na mwingine tumefungia haraka haraka tumalizie.
Kwa majina naitwa Peter Njoroge. Kwa hii sekta ya afya imeenda chini sana, unapata hakuna madawa na tunaambiwa na gava madawa zinatoka. Sasa tunashindwa zikitoka zinaenda wapi? Hapo hivyo tunaona kuna corruption fulani inaendelea. Alafu tena madaktari bado wanajituma zaidi zote, lakini bado kuna bidhaa wapati kama shindano hivyo hivyo. Unapata wengine wanakufia tu hapo hivyo kwa emergency, hapo kwa theater. Sasa tunataka gava ituangalilie hapo sana.
Asante sana. Andrine Kilemi, tunataka gava ituangalilie hapo sana. Niko nje ya lango kuu la hospitali ya Naivasha hapa, na bila shaka ni wale ambao tunawaita Gen Z wakiweza kuzungumza na kutoa maoni yao hapo, labda yatachangia katika mjadala ambao unaendelea nao hapo studioni kwa sasa. Kutoka upande huu wa Naivasha ni hayo tu, usukani kwako mwenzangu Andrine.
Asante sana Willy Dennis Njiru, bila shaka kwa kutuchorea taswira hiyo na hali kadhalika kwa kuzungumza na wananchi. Mtazamaji, unavyosikia ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kuhusiana na mustakabali wa afya hapa nchini. Zidi kusema nasi, nambari yetu ya simu iko wazi. Sasa nirejeshe hapa studioni kwako Brown, tunapozidi kuangazia mustakabali wa afya na afya ya umma ambayo inaonekana kuwa mashakani. Awali kuna jambo ambalo Odipo alikuwa ametaja la jinsi ambavyo mifumo yetu ya kisheria inaonekana kuwa na dosari, kwamba unafikisha jambo mahakamani linachukua muda kutatuliwa, na hata sasa bado maswala ya miaka nenda miaka rudi yapo mahakamani. Kwa hivyo iwapo tunataka kustreamline hii sekta ya afya, labda kama taifa tunastahili vipi kushughulikia mifumo yetu ya kisheria?
Naam, kwanza kabisa ni kwamba serikali inafaa ijue kwamba miungano ya afya ama miungano ya wafanyikazi sio adui ya serikali. Kazi yetu, we are a creation of the law. Sisi miungano, we are a creation of the law. Ukiangalia kwa sheria ya leba ilicreatiwa na serikali. Vyama vya wafanyikazi ama vyama vya wafanyikazi vyote vimesajiliwa na serikali. Kwa hivyo hatuko maadui na serikali. Kazi yetu ni kuweza kusukuma ya kwamba mazingira ambayo wafanyikazi ambao ni members wanachama wote wanafanyia kazi yaweze kuboreka. Tumekuwa na ile gap, ile kutoongea, kuna ile kitu mfanyakazi mwajiri anataka, mfanyakazi anataka. Tumekuwa na zile ngona perennial problems ambazo tumekuwa tukizibeba. Ukiona kila kikicha mgomo, kila kukicha mgogoro, kuna ile shida ambayo tu inakuanga kwa meza kila wakati. Na shida hiyo moja, mfano kama hizo mambo vile ndipo amesema mambo ya CBS, hizo imekuwa perennial. Madaktari 2017 walienda mgomo almost 100 days kwa the same same kid. So ile solution inafaa tuweze kuangalia ni kwamba serikali kwanza lazima iangalie miungano kama social partners, kama wale watu ambao tunaweza kaa chini, tukae chini tukatatua kama kuna shida, tukaweza kukaa chini, na si hata tuko mbali. Hata kwa hizo strike notices tukiandika tunasemanga tuko available kwa sababu ya kuzungumza. Unapata kwamba sasa wanajifungia kule kwenye mikutano na boardrooms, wanafikiria wao wenyewe wako na solution ya kutumana. Utashangaa sana wakitoka pale nje wakizungumza vitu ambavyo viko out of place. Hawataki kuongea na sisi, wao wenyewe wanaketi kule ndani wanazungumza maneno bila kuhusisha mfanyikazi ama kiongozi ambaye anawakilisha wale wafanyikazi.
Na kwa hivyo ndio mfike hadi hapa ambapo mnafanya mgomo kwa wiki 3 sasa.
Naam.
Ina maana kwamba hakukuwa na hilo unalozungumzia, there was no dialogue at all, kwamba hakuna wahudumu wa afya ambao walihusishwa katika mazungumzo ya hapa na pale?
Tumekuwa tukifuatilia. Tunaenda pale Kwenye ofisi za gatuzi zetu, tunaenda pale kwenye Ministry of Health, tunaomba, tunaandika barua kila siku. Sisi kama Hakuna feedback.
Lakini hakuna feedback. Okay.
Unashindwa kwamba hata ukipiga simu unaambia waziri, unaambia nani, unaweza keti chini, hakuna feedback. Lakini wanangoja sasa ile madha mgomo, wanakimbia kotini kuchukua zile zinaitwa zile orders na kuweza kusema kwamba health is not working. It actually is working. So na hiyo shida tumekuwa nayo, na unapata pia magavana wengine wanakimbia, wanaanza kuajiri watu kwa locum basis. Wanafikiria kwamba vile hao wameenda kwa mgomo, mfano Mombasa, tukimbie tuchukue mfano wa mfanyikazi fulani tuweze kuwapea ajira kwa muda mfupi. Unajua hiyo ni nasemanga ni knee jerk reaction, yaani kama kuna react hao wafanyikazi pia wanataka tu pia zile huduma the same same zile ambazo zinatakana zikuwe. Kwa hivyo nafaa tukuwe na mazungumzo ambayo ni ya kuendelea kuweza kutatua hili swala mzima, tusionekane kama tunapigana, tuonekane kama ile maswala ambayo tuna raise ni maswala ambayo yanatakiwa kutatuliwa, natakana yaweze kuangaziwa kikamilifu, ndiposa tuweze kukua na afya ambayo ni kila mtu, maana everybody want to work, kila mtu anataka kufanya kazi na anataka kufanya kazi katika mazingira ambayo ni duni. Kwa hivyo magavana wetu wawache kiburi. Mimi nawaambia tu kweli, wako kwa hizo ofisi kwa sababu ya Wakenya, na afya kama tu education ama elimu, kama tu security ni muhimu, kama kilimo ni muhimu kwenye nchi yetu.
Kilimo.
And that's why Odipo amesema hapa, ukiangalia masuala kama education iko kwa national government, ukiangalia kama security iko kwa national government. Tujaona hiyo kuvuruta vuruta, tumeona hata serikali ikiajiri 56,000 teachers, lakini ukiangalia kwa afya hata wale 20,000 tulikaa chini tukaelewana waajiriwe, imekuwa ni shida, maana hiyo kumekuwa na kuvurutana kati ya national na counties. Kwa hivyo kama ni ngumu, tunasema ya kwamba solution ni kwamba tuwe na tume ya wafanyikazi wa afya katika iratibiwa katika national government, tukuwe na Health Service Commission ambayo itashughulikia sana sana mambo ya HRH ama mambo ya wafanyikazi katika national government, Health Service Commission, ndiposa tuweze kuonekana kwamba tunavurutana kila kukicha.
Naam.
Na the earlier magavana wetu wataangalia hii kitu the better, because hata waseme waende kotini, utaenda kotini kila saa. Sisi hatutarudi kazini, nataka tuiweke vile, unajua lazima ni vizuri kuweka mambo bayana. Hatutarudi kazini iwapo yale mambo tumesema hayatatimizwa.
Naam.
Iwapo kama UHC hawajapewa kazi, hatujaitwa kwenda kwa mambo ya CBA haijatimizwa, mambo yetu ya mishahara haijalipwa, kuna mambo ya gratuity ya wafanyikazi wa UHC, posho walipwe. Hatutarudi kazini mpaka ile siku hiyo matakwa ya wafanyikazi iweze kutimizwa.
Odipo, unajua tunapozungumza nasikia mnazungumza kwa kauli moja kuhusiana na jinsi ambavyo magavana ni wabinafsi, magavana hawafanyi kile ambacho kinastahili, lakini wakati ambapo sekta ya afya ilikuwa ikigatuliwa, iligatuliwa kwa sababu ya yale maono kwamba itakuwa ikitoa afya kwa wote, kwamba it will be coming closer to the community. Kwa mtazamo wako, nadhani kwamba ugatuzi wa sekta ya afya ulikuwa ni kosa, na iwapo basi ulikuwa ni kosa, tunaweza kurekebisha kwa njia gani?
Asante sana. Mimi nitasema hivi, ugatuzi ilikuwa ni jambo la maana sana kwa Kenya, kwa sababu kitambo mtu kupata huduma ya serikali lazima ungekuja hapa Nairobi ndio ukuje upate hiyo huduma ya serikali. Sasa wale watu wenye waliandika hii katiba yetu, at the back of their mind walikuwa wanajua wakiugatua sekta ya afya, then counties wata develop hiyo sekta to the need ya watu ya hiyo region. But now wale watu tumechagua kama magavana na MCAs hawajafanya hivyo kwa sababu ya ubinafsi. Wako na ubinafsi mingi, hawataki kusikiza umma wanasemaje, hawataki kuelewa wafanyikazi wao wanasemaje. Na hebu wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua, for you ukue kitu iko timamu, kitu inaweza fanyika, lazima ukuwe na technocrats. Na technocrats si tu mtu hivi hivi yenye umeenda umeokota mahali alafu unamleta Umpe hiyo jukumu ya kucraft venye vitu zinafaa zifanyike. Hiyo ndio kosa kubwa sana tuko nayo kwa county. Governor juu kazi yake kwa akili yake, yeye anaona aliingia hapo juu ya siasa na anafaa a maintain hiyo kisiasa, anaenda anatafuta anybody akuja msimamie kama CCC, akuja asimamie kama chief officer. Alafu hapo ndani ndio sasa unapata directors pia wanapeana hiyo directors venye you are aligned to the governor na si venye wewe akili yako iko. So ni kosa kwa wao kwa sababu hawajapeana ile jukumu kwa technocrats wa craft venye health inaweza songa kwa counties. Number two ni management ya finance. Sekta ya afya inahitaji pesa na si pesa kidogo, kwa sababu inatumia pesa. Kuna services utafanya kwa hiyo sekta ya afya yenye huwezi rudisha pesa. Kwa akili ya governor, yeye anaona anafaa apate profit kwa kila kitu anapeana, which is not possible. Wewe ni serikali, you are non-profit making, na wamekataa kuelewa hiyo. So unapata kila kitu wakiweka wanataka return, wanataka return. Hawaangalie ile output venye watu wamesaidika, wanataka tu kuiona output in terms of money. Iwezekani. Inafika mahali wafanyikazi sasa wanaanza kuwafinyilia. Unajua, for you ukuwe na service, quality service, wale watu wenye wanapeana hiyo service, welfare yao lazima uzingatie, uangalie welfare.
Lazima pia iangaliwe.
Hii mtu akiamuka kwake asubuhi anakuja kazi, akili iko timamu, ako sawa kiafya, ya? Ndio sasa akiwa pale anaona wagonjwa, anawaona kwa akili timamu. Hii ni mtu promotion yake iko up to date, pesa yake ya mshahara anapata, marupurupu ya kazi anapata. But hapa tuko na watu kama saa hii Isiolo na Taveta hawajalipa mshahara kwa miezi ngapi? Tunaanza ngapi? 4 hii August. Miezi mitatu hiyo muhula ya shule imeisha.
Naam.
Huyu mtu amelipa karo ya shule ya watoto wake aje? Watoto wamekula aje? Hao watoto wanafaa pia at least kwa weekend moja kwa mwezi umewapeleka out, wao pia waone venye hao watoto wengine wana hajaenda.
Naam.
Mtoto umemweka na strong tea kila siku kwa sababu county haijakulipa. Nao ukikuja useme hapana, mimi nimechoka, siwezi fanya kazi namna hii, wanasema unatumika kisiasa.
Naam.
Yeah?
Haya, wacha tuzidi kuangazia hayo ya welfare kwa sababu ni vizuri kwamba umeyaleta na nitaelekeza kwako sasa Boaz, kwa sababu wauguzi ndio wa hivi karibuni kujiunga kwenye mgomo wa wahudumu wa afya. Unajua tunapozungumzia welfare ni ule ubora wa wale wahudumu wa afya, wahudumu wa wale wauguzi ambao wako pale hospitalini. Lakini mwananchi wa kawaida huenda asielewe, na hususan mwananchi ambaye nitakuwa naelekea Taita Taveta kidogo tu, mwananchi ambaye ana mgonjwa ambaye anaumia, anafika hospitalini anapata kwamba wauguzi hawapo, wale wa maabara hawapo, madaktari hawapo. Labda tunapoangazia hata hii welfare ya wauguzi na ya wahudumu wa afya, utuzungumzie pia kuhusiana na ile mental state, kwa sababu off air tumekuwa tukizungumza, mnasema kwamba wakati mwingine it is even harder wakati ambapo mtu anafariki ukiwa hapo unaona, lakini hauwezi kusaidia.
Asante. Ama kweli nianzie tu hapo hapo ambapo umewachia ya kwamba ikiwa mimi muuguzi niko pale kazini na hali yangu ya kiafya, kiakili na vile ninavyofikiria haiko timamu, huenda Hata yale matibabu uliyokuja kutafuta usiyapate kikamilifu. Ninapoketi pale kumhoji ule ambaye amekuja kutafuta hizo huduma, ndiposa niweze kupata hasa shida yake huwa ni gani, ndiposa niweze kumprompt Odipo ya kwamba Odipo, nimeketi na huyu, nimemhoji hivi na hivi na hivi, wewe ebu uchukua vipimo, ndiposa tuweze kupata majibu ya yale ambayo. Sasa ikiwa akili yangu haiko pale, iko hapa, lakini simu yangu yaendelea kulia, watoto wangu wako njaa, wamefungiwa, sitakuwa katika hali shwari ya kufanya ama kutimiza yale ambayo wewe umekuja kuyatafuta kutoka kwangu, ndiposa uweze kupata matibabu mwafaka.
Naam.
Na hiyo ndio ina translate. Ita lead to what? Itafanya labda vile mimi nimemwambia Odipo pale, Odipo atachukua vipimo avifanye kulingana na vile nimemweleza.
Naam.
Huenda ikawa yale ambayo nilihoji huyu sio yale ambayo anastahili kupimiwa. Kwa hivyo Odipo atakapoleta vipimo havitaandamana na yale ambayo huyu. So inawezekana kuwa unaenda kupata misdiagnosis kwa kimombo.
Yes.
Huyu ataenda kwa famasia pale atapatiwa madawa kwa sababu tayari yule tabibu pale ama daktari pale naye atatumia vipimo vya Odipo ndio aweze kusema kama vipimo ni hivi basi yale madawa nafaa kuyapa. So at the end of the day ule ambaye alikuja kutafuta hizo huduma ataenda nyumbani bila kutibiwa, lakini atakuwa amepatiwa dawa.
Naam.
Sasa tuombe imani mponye, lakini hiyo si hoja.
Naam.
Ni ile tunasema unapokuja hospitali uweze kupata huduma ambazo zinastahili. Unapoondoka uondoke hata ukiwa mwingi wa matumaini kuwa haya matibabu ambayo nimepata
Naam.
Nimepata.
nitaenda na niweze kupona. Sasa hivi kuna kitu ambacho wauguzi wanakitafuta katika mkataba wao, marupurupu ya risk allowance kwa Kiswahili. Risk allowance kwa wakati mrefu waajiri wetu wameiweka katika mabano ya wewe umeenda ukahitimu kama daktari ama umehitimu kama muuguzi ama umehitimu kama mwana mahabara ama vile ndugu yangu Brown amehitimu. Sisi tunapoleta suala hilo kwenye meza hatuangalii wewe ulihitimu kivipi.
Naam.
Katika yale mazingira ya kufanyia kazi, hata yule ambaye anaosha mahali pa kazi kuna vile ako exposed
Mwama.
Yeah.
to the risks. Ule ambaye anafanya operation ako exposed. Yule ambaye ana service zile machines hapo ako exposed. Yule muuguzi ambaye wanasaidiana hapo kuhakikisha kuwa huyu mgonjwa anapata yale matibabu ambayo yanastahili
Pia yuko kwenye hatari.
yuko kwenye hatari. Sasa iweje leo hii we unapoketi unaposema tafadhali, mbona iwe huyu unampa 20,000 nami unanipa 3,000, ili hali mazingira ya kazi tunayofanyia ni sawa.
Naam. Ni sawa. Naam.
Na baada ya hapo wewe ule muda ambao uliweza kukaa na huyu mgonjwa, unapomaliza operation yako unawachia wengine waendelee kumwangalia huyu mgonjwa hadi wakati atakapopata nafuu na kuelekea nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo yale masaa ambayo muuguzi anakaa na huyu mgonjwa pia yaangaliwe, na yale masaa mengine yule ambaye anaweza kufanya upasuaji ama kufanya nini anakaa na yule mgonjwa.
Naam.
Na iwe basi tunaposema kuwa hizi pesa ambazo mnatupa kama risk allowance hazitoshi, na we have justification ya kufanya hiyo iongezwe.
Naam. Wacha tuelekee Taita Taveta sasa tusikie huko hali iko vipi. Ni mojawapo ya kaunti ambazo zimetajwa kuumia zaidi ikizingatiwa kwamba wahudumu wa huko sasa wana takriban miezi
Minne.
Naona
minne wakiwa hawana mishahara. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari kutoka katika kaunti hiyo ya Taita Taveta, Julius Mariki, ambaye atakuwa akizungumza nasi na vilevile na wananchi kuhusiana na afya ya umma humu nchini. Mariki?
Shukrani sana Andrine Kilemi kutoka studioni leo hii kwenye kaunti ya Taita Taveta, tukiangazia swala la maafisa wa kliniki hasa katika hospitali zetu kuhusiana na mgomo ambao unaendelea. Nimeweza kuzungumza na mwenyekiti katika kaunti hii ya Taita Taveta pamoja na mmoja wa kazi kusikia tu pengine mgomo huu unawaathiri vipi wananchi.
Kwa majina ni Mrefu Eric. Mimi ni mwenyekiti chama cha maafisa tabibu Taita Taveta branch. Kwanza kabisa wale maafisa ambao wako kwenye mgomo ni maafisa tabibu ama afisa kliniki, pia wale wa public health officers na wale wa kupeana dawa ambao ni pharmaceutical technologists. Tuko kwenye mgomo huu, leo ni siku ya 18, na ukiangalia huu mgomo uliitishwa kutoka kitaifa, kwa ni mgomo wa kitaifa, lakini sisi kama kaunti ya Taita Taveta kuna maswala ambayo kaunti yetu ya Taita Taveta haijazingatia ama haijatekeleza, ndio maana tuko katika huu mgomo ikiwa leo ni siku ya 18.
Na pengine tofauti na wale ambao ni wahudumu wa afya, wale wengine ambao tunaoita nurses, wao hawajaenda mgomo katika kaunti hii na nyinyi mmeamua kwenda kwenye mgomo. Pengine hili swala linamwathiri vipi mwananchi wa kaunti hii?
Hili swala linamwathiri mwananchi, maanake ukiangalia kila afisa ambaye ameajiriwa na kaunti ako na majukumu yake katika hospitalini, na unapata sisi kama afisa kliniki kwa mfano, sisi ndio ambao tunaona wale wagonjwa wakiwa wanaingia pale, tunaita entry level. Sisi ndio tunashughulikia hawa wagonjwa ili tuweze kuwatuma katika departments tofauti, na ukipata sisi hatuko pale, hawa wagonjwa sasa hawapati zile huduma. Utapata zile huduma labda zinaendelea ni kama kliniki ya watoto na mambo kama yale mengine, lakini huduma za matibabu kwa sana utapata zimetatizika katika hizi hospitali ambazo zinakuwa manned na clinical officers. Kwa hivyo inamwathiri mwananchi wa Taita Taveta sababu hapati ile huduma ambayo anahitaji kupata katika matibabu, katika mambo kadhaa. Hata kuna wale maafisa wetu ambao wanafanya katika theater, utapata theater pia huduma za theater zimekuwa zimeathirika. Kwa hivyo mambo ya upasuaji pale kidogo inasimama, sababu haya mambo yanahitaji sote tuwe katika kazi ili kazi iweze kufanikisha. Kwa hivyo tukikosa kuwa pale, utapata kuna huduma ambazo hazitafanyika pale hospitalini.
Kwa sekunde 30, wito wako ni upi?
Mwito wangu ni kwamba namuomba gavana pamoja na wale wasimamizi wengine ambao wanahusika kama finance department, county secretary, wote waje pamoja ili waangalie maswala gani ambayo yanatutatiza sisi kama county.
Swala la mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti yetu ya Taita Taveta umeweza kuathiri sana wale wagonjwa ambao wanaweza kukuja wanahitaji huduma na labda hawapati huduma, na labda sioni kama serikali kuu imeweza kuchukua mzigo sana kwa hili swala, kwa sababu ama serikali ya kaunti imeweza kuchukua mzigo sana kwa hili swala, kwa sababu imekuwa ni kero hasa kwa wale ambao wako na wagonjwa wao nyumbani wanawaleta hospitali na labda hawawezi kupata zile huduma ambazo zinahitajika wakaweze kupata. Kwa hivyo kumekuwa na shida. Tunaomba serikali ya kaunti ikaweze kuhudumia hili swala kwa haraka, kwa sababu wananchi wanaumia, na tungeomba pia serikali kuu kama inawezekana, tulikuwa tumeongea hapo awali tukasema kwamba hili swala la health linatakana likuwe kwa national, isikuwe devolved ikuje kwa county government, kwa sababu kumekuwa ni mzigo mkubwa na wananchi ndio wamekuwa waathiriwa wakubwa, wamekuwa wakiumia sana. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu kama kutakuwa na majadiliano, kuwekwe meza ya majadiliano, wakaweze kujadiliana na tuone kwamba hili swala la afya ni swala la kila mmoja, kila mmoja ako na haki ya kupata matibabu, na ni vizuri kama tutaweza kuingia kwa dialogue sote kwa pamoja, tuone kwamba hili swala la county limeenda kwa national government.
Na Mwandeni Kilemi, ndizo kauli kutoka kwenye kaunti hii ya Taita Taveta kuhusiana na swala hili zima, wito ukitolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba imetilia maanani swala hili ili mwananchi apate kupata nafuu ya kuweza kupata huduma za kiafya. Naregesha usukani kwako studioni, mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Asante sana Mariki kutoka Taita Taveta, anaelezwa tuelekee Kiambu, huko pia tusikie wananchi wana hisia zipi.
Nangu naitwa Stephen Mwangi Kimani au Ama Connection. Hii ni jambo ya afya, ni jambo ambalo serikali inastahili kutia maanani sana, kwa sababu ni kitu ambayo inaongelea kuhusu maisha ya wanadamu ambao maisha wa Kenya ambao wanahitaji huduma ya dharura katika maisha yao, na tusipokuwa tunashughulikia mambo ya afya kwa njia ambayo ina makina sana, tutakuta kwamba Wakenya wengi watakuwa hatarini. Kwa hivyo serikali ilistahili kuwa hainge devolve hii wizara ya afya, ingekaa na national government ili wananchi wasiumie katika hali ya matibabu. Wakati wa devolve na wakati mambo ya SHA, unakuta wananchi wengi ambao hata wajaelewa mambo ya SHA na wajarejista, wakienda hospitali unakuta kwamba wanatibiwa kwa sababu ni haki ya kutibiwa, lakini unakuta kwamba baada ya kutibiwa wanakaa katika hospitali kwa sababu SHA haiwasaidii na wanaambiwa wanalipa, inagharimu walipe. Wale hawana uwezo, wale hawana nguvu ya kulipa kugharimia mambo ya afya, unakuta kwamba inakuwa ni matatizo kwamba wanakuwa wanasudia kutoka kwa hospitali, wanakaa kwa hospitali na hapo ndio wanaanza kupata magonjwa mengine ya wale ambao wanakuja kushughulikiwa katika hospitali. Niseme kwamba hiyo kitu ambayo ya SHA imekuwa ikichanganya watu sana, ni kwa confusion, kwa sababu kuna wale ambao wanasema kwamba inafanya kazi na wale wengine wengi sana wanasema kwamba haiwasaidii. Kwa hivyo ningetaka kuuliza rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, ni vizuri ya kwamba hii mambo ya SHA ajue inafanya kazi wapi na wapi na wapi, ili wale watu ambao hawapati huduma tujue wapate huduma kwa nini, na wamelipia SHA na unakuta kwamba haiwasaidii. Hiyo ni kitu ambacho tungetaka kujua kwamba kati ya rais na hospitali tujue shida iko wapi, ili wananchi wetu waache kuumia. Wamelipa hiyo SHA, lakini wakati wanahitaji matibabu au huduma ya afya unakuta hawasaidiki, wanaumia zaidi. NHIF ilikuwa bora zaidi kwa sababu wananchi walikuwa wanatumia hiyo, wanalipa NHIF kwa mwaka mzima, na unakuta kwamba kwa hospitali za umma wale walikuwa wanatafuta huduma ya matibabu walikuwa wana NHIF inasimamia almost 100% kama Kenyatta na kaunti zote za nini. Lakini ukija kwa SHA kuna matatizo mengi sana, unakuta kwamba SHA imelipa kiasi fulani, lakini ile kubwa unakuta ile gharama kubwa watu wenyewe ndio wanagharimia. Changamoto kubwa sana kwa sababu tunaitwa harambee kila wakati.
Naam, mtazamaji, ndizo hisia za wananchi kutoka maeneo tofauti Kiambu, Taita Taveta, Naivasha na kwingineko. Na sasa nirejeshe hapa studioni tupate kauli za mwisho mwisho, hususan kutoka kwenu sasa wahudumu wa afya. Tutarajie nini kutoka hapa? Ni wiki ya tatu, wagonjwa bado wanataabika, nyinyi bado mnasema matakwa yenu hayajasikizwa. Tutarajie yepi, Brown?
Tutarajia kwamba kutakuwa na makubaliano kati ya wale the warring factions, wale magavana wetu na serikali kuu. Jinsi nilivyosema hapo awali ya kwamba sisi tuko tayari kukati chini na tuweze kuzungumza, maana hatutaki kuona Wakenya wakiwa wanahangaika. So tunatarajia watatuita kwenye kikao cha kwenye meza tuweze kuweza kuongea mambo haya, tupoza tuweze kumaliza mambo hii ya migogoro ya migomo tuweze kumalizia. Nikimalizia, sisi kama wafanyikazi wa afya, kama sisi kama chama chetu tutasema kwamba we want to go, tutaenda ku petition president. Tayari kutoka hapa tutaka petition president, na naamini ndugu zangu watatuunga mkono. Tutaka afya irudishwe kwa national government, maana tumechoka na hii mambo ya migogoro na kuvurutana na counties.
Okay. Odipo?
Asante.
Asante sana. Tuko kwa mfumo ya afya ya umma kwa wote, Universal Health Coverage.
Yeah.
Universal Health Coverage hatuwezi timiza kama tuko na migogoro na kama welfare ya wafanyikazi wale wenye wanafaa waipeane service haijaangaliwa ama izingatiwa. Sasa kauli ni the president, Senate na National Assembly wafanye kwa jambo la dharura, walete Health Service Commission, tumalizane na hii Mambo yote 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 ya afya.
Naam.
I think tukiwa tuko kwa central place, kumanage health care workers itakuwa rahisi.
Okay.
Yeah.
Sawa, wacha nisikie kauli ya mwisho kutoka kwake Onchari.
Kauli yangu kama katibu wa chama cha wauguzi kaunti ya Nairobi ni kwamba tunatarajia si mazungumzo tu.
Naam.
Amri ambayo tumepewa na jenerali wetu Bwana Seth Panyako ni kwamba hatung'atuki hadi makubaliano yaweze kutiwa sahihi, kitengo cha SRC kiweze kupeana barua ya kuidhinisha makubaliano hayo na mkataba huo uweze kupelekwa kotini kuidhinishwa, ndiposa wauguzi wa nchi hii waweze kurejea kazini.
Okay.
Kwa sasa mgomo utaendelea hadi hayo yatakapofanyika.
Bado mambo yapo.
Naam.
Asante sana Boaz Onchari, ni katibu wa wauguzi tawi la Nairobi, chama cha kitaifa cha wauguzi na wakunga. Shukran sana Odipo Nicholas, mwenyekiti kutoka chama cha kitaifa cha maafisa wa maabara, na asante sana Brown Ashira ambaye ni afisa mkuu mtendaji chama cha wataalamu wa afya ya mazingira na afya ya umma nchini. Mtazamaji, pia nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao wamefanikisha mazungumzo haya, majadiliano haya na taarifa zetu kuanzia saa 5 asubuhi. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Sasa ninaondoka, ninampisha mwenzangu Linda Lela kwa taarifa za saa 7 mchana. Kwa heri kwa sasa.
Asante.